Asante sana mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio, haswa tuchambue siasa vile hali ilivyo, haswa katika chama cha ODM. Kiongozi ambaye bado hajathibitishwa katika chama cha ODM, Oburu Odinga, ni kaimu kiongozi, maana anashikilia kwa sasa, ameweza kujificha mwenyewe baada ya katibu mkuu Edwin Sifuna kumtangazia vita vikali. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea haswa katika chama cha ODM? Vile unavyotazama hewani, kuna chapisho hapa, ama tuseme hii posta imeweza kuwa released. Inasema hivi: Linda Mwananchi Sunday tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka huu 2026, Tononoka, Mombasa. Kabla nizame kwa undani, naomba kuuliza swali tu. Je, ungependa Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM awanie kiti cha urais 2027? Je, ungependa Edwin Sifuna awanie kiti cha urais 2027? Niandikie hapa chini katika sehemu ya maoni, ndio au la. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mtetemeko mkali sasa ambao umeweza kushuhudiwa na kutanda baada ya Sifuna kuanzisha vita katika chama cha ODM. Ikumbukwe ya kwamba sasa tarehe 22, hizi ni vita vya kisiasa. 22, Linda Mwananchi akiwa Edwin Sifuna, Babu Owino, gavana wa kaunti ya Siaya, James Orengo, Anthony Kibagendi, Richard Momoima Onyonka na wale wengine akina Godfrey Osotsi, Caleb Amisi, wote watakuwa Mombasa Tononoka. Kwa nini? Lakini nakuomba ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, subscribe, washa kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi ile. Wanataka kufanya ziara ya Linda Mwananchi pale Mombasa. Hii ni hatari. Sifuna ametangazia Oburu Odinga na Gladys Wanga upande huu mwingine wa kuimba two term. I want to put this into perspective so that we can really understand why Edwin Sifuna decided to have Linda Mwananchi at Tononoka grounds. Point number one, to prove Oburu Odinga and Gladys Wanga wrong politically. Linda Mwananchi ilikuwa na mkutano katika eneo lile la Kitengela, Kajiado, mwezi mmoja uliopita. Linda Ground ya Oburu Odinga wakawa na mkutano Tononoka, Mombasa. Wakasema Sifuna alijaza kwa mkutano wake Kitengela kwa sababu kulikuwa siku ya soko. Kule Tononoka, wakati Oburu Odinga alikuwa pale na Gladys Wanga, wakazama. Watu hawakuwa. Na wale ambao walikuwa pale walikuwa wamevalia kofia na tisheti za ODM, kumaanisha waliweza kufadhiliwa. Sasa tunataka kuwadhibitishia ya kwamba kati ya Oburu Odinga na Edwin Sifuna, nani yuko na nguvu za kisiasa katika chama cha ODM sasa hivi, wakati Linda Mwananchi itafanya ziara yao rasmi Tononoka grounds? Hapo sasa hakuna soko. So wanataka kuprove wrong viongozi hawa wa two term.
Na sasa tungependa kama ni uwezekano siku hiyo hiyo, kwa sababu wamekuwa wakifanya mikutano mkabala mwa mikutano ya Edwin Sifuna. Wakati Edwin Sifuna alikuwa pale Kajiado, walikuwa Tononoka the same day. Wakati Sifuna alikuwa Amalemba Kakamega, Oburu Odinga alikuwa na mkutano sawia katika kaunti ya Siaya. Sasa tarehe 22 Linda Mwananchi wametangaza kuwa na mkutano kule Tononoka Grounds penye Oburu Odinga alikuwa, ili tuweze kudhibitisha ni kipi ambacho kinaendelea, na tunaomba Oburu Odinga naye aandae mkutano the same day vile wamekuwa wakisema watafanya, ama vile wamekuwa wakifanya mikutano yao wakati Sifuna anaifanya mikutano. Kwa hivyo wanaenda pale kuhakikisha ya kwamba wao hawawezi kuwalipa watu, hawawezi kuwanunulia sare za kuvaa kuonyesha ni ODM ama nini nini hapa na pale. Wao wanaenda penye wanaenda wanajaza. Wakati walikuwa Kitengela walijaza, wakati walienda Amalemba walijaza, na Tononoka watajaza, pasipokuwa na sare rasmi, organic crowd. Lakini mikutano hii ingine ambayo inaandaliwa na Oburu Odinga, kuna wale ambao wanavalia t-shirt za ODM na kofia, kumaanisha wamefadhiliwa. Kwa hivyo siasa katika chama cha ODM sasa hivi ni mtetemeko mkali ambao umeanza kushuhudiwa. Na Edwin Sifuna huenda atachukua mamlaka katika chama cha ODM ikiwa uwazi utafanyika wakati wanamteua hata kiongozi wa chama cha ODM, kwa sababu Oburu Odinga bado hajathibitishwa na NDC kwamba yeye ndiye kiongozi halali wa chama cha ODM. Niliona Edwin Sifuna ameanzisha mchakato wa kuwasajili wale ambao wanasema sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Kuna habari ambayo nitaileta baadaye, nimeipata hapa papa hapa wakati ninapoendelea kufanya uchanganuzi huu kwamba website hiyo imeweza kuangushwa, ni madai, lakini nitafanya uchunguzi wa kina kabla, ni hakiki kabla ya kuwatangazia hayo ambayo yanaendelea vile nimeyaona hapa kwa kompyuta yangu. Kwa hivyo sasa hivi Sifuna anaendelea kusalia kuwa katibu mkuu halisi katika chama cha ODM, ndio maana anaendelea kufanya mikutano katika sehemu mbalimbali humu nchini, na akimaliza kufanya mikutano huenda atatangaza ikiwa atawania kiti cha urais 2027 ama ataunga mkono ama ataingia mrengo upi katika mrengo upinzani. Na akina Babu Owino. Wengine wanasema ya kwamba Babu Owino hata akiwania ugavana katika kaunti ya Nairobi pasipokuwa katika chama cha ODM hawezi kushinda. Wachana na sarakasi. Siasa ni mchezo. What do you think? Je, ungependa Edwin Sifuna kuwania kiti cha urais 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini nakuomba ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, subscribe. Washa kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.